Naam, asante. Karibu katika mapitio ya magazeti asubuhi, ikiwa ni sehemu ya pili ya asubuhi njema. Kumbuka leo zimeshatimia siku 11 katika mwezi huu wa Disemba kwa mwaka 2016. Leo Jumapili, kurasa wa mbele ya Habari Leo limekuja hivi: Dangote afunguka, na habari picha ikimwonyesha hapa Alhaji Aliko Dangote ikiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano hapa Dr. Magufuli na maafisa waandamizi mbalimbali wakitoka pale Ikulu Dar es Salaam, na wanaozungusha wawekezaji kukiona. Amesema hayo ni Samia Suluhu, makamu wa rais. Ukurasa wa mbele ndio kubwa lipo hapo katika gazeti la Habari Leo. Mtanzania anasema JPM bilionea Dangote wakata mzizi wa fitina, wateta Ikulu. Magufuli asema mradi wake uliingiliwa, ashangaa kutaka kuuziwa eneo dogo kwa bilioni 43. Na mbivu mbichi sisi ya CCM leo hii, bado kurasa mbele gazeti hilo la Mtanzania. Sauti ya Tanzania Daima, siri ya Lowassa Chadema hii hapa. Lipumba aliwashawishi CUF wa mkubali na aliwaambia angeshinda urais kwa asilimia 60. Ipo kurasa mbele. Serikali yambeba tena Dangote, panga la JPM CCM, nafasi za Kinana, Luhavi na Pesa watoa Udenda Makada. Kurasa mbele, Sauti ya Tanzania Daima, ndio hivyo limekuja hivyo. Na viunzi 9 vilivyomzuia Lowassa urais 2015 hivi hapa. Dangote akutana na Magufuli akata mzizi wa fitina. Wanaonyimwa unyumba watakiwa kushtaki polisi, ni wanandoa wameambiwa, wameaswa. Kurasa huo mbele iko hapo. Na msomi ataja sifa wateule wapya wa CCM. Kurasa mbele Jambo Leo. Na Mzalendo lenyewe anasema kamati kuu kutana leo, ndio kurasa wa juu kabisa, lakini lilobeba gazeti sakata la Dangote, mazito yaibuka, yabainika ulikuwa mchezo wa wapiga dili, mwenyewe awakana, aleta maroli mapya 600 na Lowassa achochea mpasuko wa CUF. Kurasa mbele Mzalendo limekuja hayo kwa ufupi. Jumapili Majira yenyewe linasema JPM Dangote wamaliza utata, wapiga dili washtukiwa, serikali ya muahidi ushirikiano, walimu wastaafu wadaiwa kulipwa mishahara. Kati ya habari nyingine iliyojiri kurasa huu. Na Shein awabana viongozi Zanzibar, wataka watoe taarifa sahihi kutaja mali na madeni yao. Na mabadiliko yainyosha nchi, vumilieni, amesema hayo makamu wa rais Samia Suluhu. Kurasa huu wa mbele ndani akiendelea Majira ya Jumapili limekuja hivyo. Na Zanzibar Leo, leo Jumapili nasema Dr. Shein aongoza maadhimisho ya siku ya maadili, awaonya wanaozikwepa fomu za maadili, asema vita dhidi ya rushwa ni endelevu, haki za binadamu, utawala bora kuzingatiwa. Na Magufuli Dangote uso kwa uso Ikulu, mafundo yote yazongolewa. Kurasa huu wa mbele Jumapili imezungumza hayo. Na Sunday News kubwa, puuzieni uzushi, asema Alhaji Aliko Dangote hapa alipokutana na Mheshimiwa Rais. Kati ya habari kuu kurasa mbele. Ambapo nigeuza nyuma bwana, Sunday News leo bwana, wanachama wa Simba wataamua. Ni siku ya maamuzi leo kwa wanachama wa Simba baada ya mkutano wao mkuu leo kufanyika kuamua namna gani Simba itaendeshwa. Kubwa tu katika ukurasa wa michezo Sunday News, ambapo Zanzibar Leo upande wa michezo kubwa lenyewe Jabiri ya wafunda wanasoka Zanzibar, ndio habari kubwa. Na Yanga asimama kwa JKU, ni Majira hilo. Simba kumalizana leo katika mkutano wao namna gani itaendeshwa. Mzalendo lenyewe linasema Lwandamina angukia pua, achezesha Yanga vikosi viwili, anyukwa. Na Messi Suarez kuzeekea Nou Camp, na Wenger naye Sanchez kama Thierry Henry ipo hapo kurasa mbele. Ni Simba na Azam finali under 20, kurasa huu wa Mzalendo. Na Jambo Leo likisema Lwandamina aanza kwa kipigo Yanga, na wana Simba wajadili katiba Dar es Salaam, na ya mkomalia Hassan Kesi. Basi kati ya habari katika Jambo Leo. Na Tanzania Daima lenyewe sio RC Dom ataka mkakati ya mapema kimataifa TOC. Simba wanasema kesi asicheze hadi tulipwe. Adenrage ataka Yanga ipokwe pointi mechi alizochezeshwa. Kurasa huu wa Tanzania Daima michezo. Na Mtanzania yenyewe Lwandamina anza na kichapo, na huku habari nyingine Mbeya watwaa ubingwa wa Taifa Cup na Barcelona ichapa Osasuna 3-0 nyumbani. Kurasa wa Tanzania michezo. Na Habari Leo, Lwandamina anza guu la kushoto, Simba Azam kuonyeshana kazi fainali vijana, Simba kusuka ukunyoa leo hii mkutano wao mkuu.
Mpango wa FIFA utaua wachezaji, amesema Guardiola. Kurasa huu wa michezo Habari Leo. Nikienda nikiamia magazeti pendwa ya michezo, Spoti Starehe kubwa Wazanzibari noma ese Lwandamina awa mdogo kama Pilton Dar es Salaam, na Omoga anacheka Morogoro. Kati ya habari kuu na Ibrahimovic achimba mkwara, kocha JKU aipasua Yanga, Simba mwisho wa ubishi, kurasa wa mbele. Kumradhi. Kigeuza nyuma kimataifa, tukae juu, anasema hayo kocha Mourinho wa Manchester United. Cristiano Ronaldo tajiri, kati ya habari kuu michezo, kurasa wa nyuma. Dimba lenyewe ukurasa wa mbele, fair play perfect. Haya, ile Jumapili leo Man United na Tottenham watazichapa leo hapo nyasi zita katika uwanja wa Old Trafford pale. Na majembe mapya Simba usipime, kipa Mgana ampoteza Agban, kiungo mpya Mkude vita kali, na Yanga mguu sawa, Rwanda ashtukia wachezaji mizigo, kurasa wa mbele. Nyuma huku ni za kimataifa zaidi, wale wampa mtu bao tatu wakaa kileleni, Mesut Ozil wako Tiwobi watupia ni Arsenal hao. Zlatan awachimba binti wenzake na Baka ya ua tatu Messi kambani mara mbili. Kurasa wa dimba michezo kimataifa, kurasa wa nyuma, ambapo nikimalizia na spoti leo mwanzo mwisho, kipa Mgana Mido mpya ajibu raha Simba, kocha Yanga afumua kikosi, Arsenali yakaa penyewe patamu, kurasa mbele hapa hapo nyuma. Spoti leo nyingi za kimataifa, Origi adai kuzitosa Man U na Bayern, Arsenali yakaa penyewe patamu, na usajili wa Firmino ulimshangaza Klopp. Haya ni kurasa huu wa nyuma Spoti Leo, ambayo ndio tupa nafasi sisi basi kukamilisha kwa ujumla wake. Asubuhi njema.